Warumi 12:1 na 2. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kwa maneno hayo uliyoyasikia, sadaka kubwa zaidi ambayo mtu anaweza akaitoa kwa Mungu ni mwili wake. Na mahali hapa najua watu wanaosoma Biblia watasema, inakuwaje mwili na sio roho? Inakuwaje ni mwili? Maana maandiko hata Mungu anasema, mwanangu nipe moyo, moyo ni roho. Inakuwaje sadaka yenye maana? Tena anasema kwamba kama hujatoa dhabihu mwili wako, wala ukimfanyia ibada Mungu haimpendezi. Maana yake huwezi ukamwabudu hata Mungu, ukacommune na Mungu kama hujatoa sadaka mwili wako. Kwa nini mwili na sio roho? Nataka kuhakikishia kwamba ni kweli Mungu anazungumza na roho yako. Maana roho inatoka mbinguni, inatoka juu, na mwili unatoka chini kwenye mavumbi, unatoka hapa. Lakini huwezi ukampa Mungu roho yako au ukawa na ushirika na Mungu katika roho yako kama hujautoa mwili wako sadaka. Ndio maana maandiko haya Mtume Paulo anasema kutoa. Tena anaanza kwa kusema nawasihi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Kwa nini anasema kwa huruma zake Mungu? Kwa sababu hakuna mtu ambaye kwa uwezo wake anaweza kautoa mwili wake sadaka. Ni kwa huruma za Mungu tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Niliwahi kufundisha kwamba miili yetu ni maadui. We carry the enemy of our spirit with us. Tunabeba adui wa roho zetu, tunatembea naye, na ni huu mwili. Kama huu mwili haujatolewa sadaka, yaani kusulubishwa pamoja na Kristo, huwezi ukatoka ukaingia katika roho ukapata ushirika na Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mwili huu ni lazima utolewe dhabihu. Na anaposema utolewe dhabihu, ni lazima ukane, lazima usulubishe. Tulizungumza mambo mengi kwa habari ya huku nje tunavyokufa nafsi. Ni lazima ufe kwa habari ya mambo yanayohusu zama hizi za uovu. Ufe kwa habari ya mambo yanayohusu sheria na taratibu za kidini na madhehebu. Uondoke katika hiyo mipaka. Ufe kwa habari ya mambo ya nafsi, mimi, mimi, sisi, kanisa langu, ai, ufe. Ufe kwa habari ya mwili, usulubishe mwili, na ufe kwa habari ya ulimwengu huu au dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokufa katika maeneo hayo, sasa hapo umetoa mwili wako kuwa dhabihu. Na baada ya hapo ndipo unapoweza kuwa na ushirika na Mungu. Ndipo unapoweza sasa kumpendeza Mungu. Ndipo unapoweza kumfanyia Mungu ibada. Kabla ya kutoa mwili wako dhabihu, siwezi nikakudanganya, ni vigumu sana kumfanyia Mungu ibada. Mnajua Mungu anapendezwa na ibada, na ibada inafanyika kwa Mungu peke yake na Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Hakuna kitu kingine kinachofanyiwa ibada. Ndio maana shetani katika ujanja wake Anajua ana mtaji ndani ya maisha ya watu, na huo mtaji ni mwili. Kwa hiyo huwa anaweka, anapanda vitu vya kiudhaifu katika mwili, ili akishavipanda hivyo vitu katika mwili, anajua wewe utazuiwa usifanye ibada kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho yako inaweza kuwa radhi. Yesu alisema Mathayo 26:41, roho yako inaweza ikawa radhi. Kama sisi wengi, mimi roho yangu iko radhi. Najua wewe kama uko hapa, wengi roho zetu ziko radhi, lakini miili yetu ni dhaifu. Kweli au uongo? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba roho yako iko radhi haina maana umeshinda, maana mwili wako ni dhaifu. Mitume wa Yesu baada ya kukaa naye muda mrefu, bado waliendelea na udhaifu ule ule. Na si kwamba walikuwa hawampendi Yesu. Wamekaa naye, amewafundisha, wamemuelewa, wameelewa anakotoka na wameelewa habari za ufalme wa Mungu kama alivyowafundisha. Amewaelekeza mambo yatakayomkuta. Sasa katika hatua za mwisho kabla ya kuteswa kwake, wanakwenda kuomba. Lakini kwa sababu adui anajua anamtaji kwenye miili, anamtaji huku kwenye mwili, tayari akawa amekwisha kuwapiga na udhaifu wa mwili. Anawaambia waombe, anarudi anakuta wanalala. Yesu anawaambia kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Nini maana yake? Yeyote yule ambaye ataendelea kuishi katika udhaifu wa mwili, ambaye hatatoa mwili wake kuwa dhabihu, huyo mtu hawezi akaepuka majaribu. Jaribu moja baada ya jingine. Ninaposema majaribu, kila mwanadamu anapitia majaribu. Ninaposema majaribu, ina maana unakutwa na jaribu alafu unashindwa na jaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeshinda jaribu, huyo ni maandiko ndivyo yalivyo. Maana jaribu haliji ila lile liloruhusiwa na Mungu kwa watu wa Mungu. Na lile ambalo linakuja Mungu analijua, amelipima, kaliona unaliweza, na bado huwa anaachia mlango wa kutoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anawaambia shetani atazungumza kila kitu. Anajua atakutisha katika kila kitu. Umesikia shuhuda nyingi. Ukimsikia adui atasema hivi hivi, si kwamba anaweza akafanya chochote bila kutumia udhaifu wa mwili wako. Wewe ukimkataza, ukikataa kuwa dhaifu katika mwili, atania tu, ataendelea kunia, lakini hatafanikiwa, bado utamshinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kesheni muombe. Unajua, kila wakati nikisoma maandiko haya, huwa namna yangu ya kutafakari na kuangalia mambo katika hali ya kawaida ni hivi. Mfano, watu wengi ambao ni Wakristo wazuri kama wewe na mimi. Unajua Biblia imeendelea kutuambia tukeshe, tukeshe, tukeshe. Usifikiri haya maneno tukeshe yako hapa hivi hivi. Maana yake Mungu anatutaka tukeshe, ni kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhakikishia shida nyingi ya Wakristo wazuri kama wewe na mimi ya kuweza hata kukaa usiku sali moja kumuomba Mungu, shida kubwa ni mwili. Kama unanielewa nyosha mkono juu. Na ukitaka kupona kubali tu, shida kubwa ni mwili. Roho yako iko radhi, unampenda Mungu, lakini mwili wako ni dhaifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utaendelea kuachia huo mwili hivyo, hutaepuka majaribu yatakayokuangusha. Lazima utaanguka. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu kama hawa, huwezi ukasema wewe unalala tu. Lazima ukae katika hali ya kukesha. Hali ya kukesha tunaichukulia katika namna nyingi, lakini ninawahakikishia ni pamoja na kukesha usiku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema lazima tuitoe miili hii kuwa dhabihu. Hivi unafikiri Uamke saa 6, saa 7 au saa 8 usiku. Kama hujatoa huo mwili kuwa dhabihu, hujajitoa sadaka, huwezi ukaamka. Na tena hata ukiona mtu anaamka utamuona hivi huyu amechanganyikiwa. Hajachanganyikiwa. Kama ameendewa hili neno lazima aamke tu, manake halitamwacha. Huyu roho anayekaaga huku ndani, huyu ni msumbufu. Biblia inasema kwamba huwa anatuonea wivu kiasi cha kufanya nini? Anatuonea wivu. Yaani anaona wivu pale ambako tunaachilia maisha yetu yajaribiwe na shetani ashindwe. Kwa hiyo hawezi kukuruhusu. Halafu wewe useme nataka kumtumikia, wewe kuanzia Januari mpaka Disemba ukianguka pum, ni asubuhi, unakesha saa ngapi? Hata sali moja. Hata wakati majaribu makali yakikukuta, wewe unalala tu. Roho hii radhi, si ndio? Lakini mwili ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nataka tuyaachieve. Shetani anajua silaha ya kuzima maombi yako ni kuinua udhaifu katika mwili. Ndio maana wengi kwa kutokujua au pengine kwa uzembe, badala ya kupigana na mwili kama adui, huwa wanauendekeza. Na naweka haya maneno, usiuendekeze mwili. The Bible says, Biblia inasema hivyo, Mungu anasema hivyo, na huku katika hali yetu ya kawaida ya kuishi tunaona usiuendekeze mwili. Mwili ni adui unayetembea naye kila siku. Mwili wako sio roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe iendekeze roho yako iendelee kuwa na utawala juu ya mwili wako. Usiuendekeze mwili hata siku moja. Shetani anajua atapingana na wewe ili usiombe. Maana ukiomba kama ulivyosikia ule ushuhuda, mambo yanabadilika. Na ili usiombe, atainua vitu katika mwili wako, kwa sababu mwili ndio sehemu yake ya kukushambulia roho yako. Maandiko yanasema ya kwamba iko vita na wala huwa haiishi. Wagalatia 5:16-17. Vita ya mwili na roho hivi vinapingana, na kwa ajili hiyo tunakosa kufanya yale mambo tunayoyapasa. Kama mwili wako haujautoa dhabihu, kama hujautoa mwili wako dhabihu kwa Bwana, sahau juu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Unajua mpenyo unapokuja, shetani anajua, anaona mpenyo mkubwa unakuja kwenye maisha yako, anainua vita kawaida kwenye mwili wako. Kinachotafutwa nini? Ili ukae katika ule udhaifu wa mwili, afunge ule mpenyo unaotoka kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.